Uona utetezi wake, kwa sababu mwanzoni alikuwa akitiisha, wanamwambia ulishasema tutiishe sisi, kimeelewa kwa. Hiyo ilikuwa lazima kwanza katika kubadilisha kwake mtizamo ili aliondoe. Sasa alikuwa hawezi kuliondoa mpaka nyota zote za utajiri zilizopotelea bustani la Eden zirudi kwake. Sawa, eh? Kwa sababu kanisa kama kanisa kwenye uumbaji uliofunuliwa ilianza kuonekana pale katika bustani ya Eden. Sasa ilikuwa ngumu sana sisi kumilikishwa nyota ya utajiri wakati vilishaondoka pale, na pia kile kilichokuwa kinasababisha tusichukue hatua. Unajua kuna mambo mengi tumeambiwa kufanya hatujawahi kufanya. Eh? Kwa mfano biashara ya chakula tuliambiwa tufanye muda mrefu sana, hatukuweza kwa sababu hata Adam hakuwahi kuchukua hatua. Eh? Kwa hiyo Yoeli 2 kuanzia 21 mpaka leo hatujawahi kuifanya. Ingawaje yani sasa hivi Mungu ungekuwa na matrilionea, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu hata Adam hakuchukua nini hatua. Madini yalitakiwa yalishatoka siku nyingi, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu kuna wengine tayari walikuwa wanatiisha badala ya Mungu kutiisha. Kwa hiyo Mungu akitamka walikuwa wanafuta, kwa sababu nyota ya utajiri wa kanisa ilikuwa haiko mikononi mwake. Sasa kwa kweli namshukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Eh? Mambo ni mazuri. Sasa umiliki tunamrudisha yeye, atupe sasa, kama alivyosema hapa kwamba nitatikisa mataifa yote, yanayotamaniwa yaje, halafu fedha na dhahabu ni mali yangu. Halafu akasema utukufu wa mwisho, kumbe mwisho naye akadaka. Sasa mwisho ameshanyang'anywa, ikabakia sasa kutiisha, ikawa haiko kwake, ikawa iko kwa nani? Kwa mtu. Unajua kama ni mnajimu bado ni mtu, eh? Ila ana mamlaka aliyoiba ya kubishana na Mungu, kwa sababu ana vitu vya nani? Vya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu ifike leo umiliki wote urudi kwake, ili wewe ukitamkiwa neno litimie sasa. Lakini mwanzoni ilikuwa ngumu. Mungu akubariki kwa kuvumilia, maana neno linasema atakayevumilia mpaka na tumeshavuka mwisho sasa. Tuko juu ya mwisho. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza kwa ajili ya vile unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa kwa haya uliyoyatenda. Tunasikia furaha, tunasikia amani, tunasikia kutukuzwa, tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, kwa kuwa ni Mungu wa ajabu kabisa. Wewe ambaye umetufikisha mahali hapa, kwa kila kitu kumilikiwa na wewe, na kila mmoja kumpa kama neno lako linavyotoka. Sasa tunasikia kushangilia, maana umetenda wewe kwa damu. Sasa shukuru na mimi, sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi kanisa ni lako wewe. Tunakushukuru kwa kuwa kila kitu ni chako wewe, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi ni pako wewe.
Saba. Hamtaki Mungu awe na chochote? Hmm? Eh? Mrudisheni jamani. Mbona amewapa kila kitu? Eh? Si unanielewa? Kuanzia siku ya kwanza mpaka ya saba ilichukuliwa. Yeye alikuwa hana kitu. Ndio maana unaona majira mpaka leo bado ilikuwa ni issue. Walikuwa hawakubaliani na hii ya kanisa na ya Mungu kwa sababu ile ya kwake walifanya kwanza ile Mwanzo 1:3 na kwanza siku ya kwanza mpaka Mwanzo 2:1 mpaka 4. Mungu bado alikuwa hana kitu tena, walikuwa wamechukua. Kwa hiyo na siku nazo arudishiwe yeye. Na malango tumpe yeye, ndiye atupe sasa. Tukubali Mungu kumpa heshima yake jamani, mnasemaje? Sema MUNGU BABA, kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa wema wako, hata siku zote tunakurudishia wewe, hata malango ni yako wewe, tunalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi tutapata kutoka kwako wewe ambaye umetoka juu kwa ajili yetu. Tunalibariki jina lako kwa kuwa haya utayatenda kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushangilia maana umeyatenda kwa damu yako. Imekuwa sasa tumemkabidhi Mungu kwa damu yake yeye mwenyewe. Sema MUNGU BABA, tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya ibada hii ya ajabu ambayo tumethubutu kukupa vyote vinavyoitwa kwa jina lako, maana vyote vilitoka kwako, na sasa kuanzia sasa hivi kila anayefuatana na wewe utampa. Haya yote tumeyasimamisha kwa damu yako. Ibada hii inaonekana kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ibada hii inaonekana Ulaya, Amerika, Asia, Australia na New Zealand na Afrika. Ibada hii imesomeka kwa weupe, wekundu na weusi. Ibada hii imesomeka kwa wasomi na wasio wasomi katika sekta zote. Ibada hii tayari inasomeka kwa nafsi zote ambazo tunaziona na ambazo hatuzione. Ibada hii tayari imepokelewa na imesimama kwa damu yako, imekuwa. Mwambie Mungu asante Baba, na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Na sasa kuabudiwa hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Baba, tunasikia kushangilia kwa kuwa ni mwema kwa damu yako. Imekuwa. Sasa leo mimi nakuwa wa kwanza kuchukua zawadi. Naomba vitabu 10 vya Wokovu wa Baba na vitabu 10 ya Taji yake yangu na CD au DVD 10 za Utawala wa Amani. Nawapelekea maliasili.